Kundi la waasi wa M23 limekubali kuacha baadhi ya maeneo waliochukua kutoka jeshi la serikali siku zilizopita na kuyakabidhi kwa jeshi la Afrika Mashariki EAC kufuatia mazungumzo ya Luanda, Angola pamoja na Nairobi, Kenya. Makamanda wa M23 wamekabidhi rasmi eneo hizi kwa jeshi la Afrika Mashariki kuanzia mji wa Kibumba unaopatikana kilomita 25 kaskazini mwa mji wa Goma. Aman John Nzenze ni mmoja wa makamanda wa kundi la M23 ambaye amekubali kuzungumza nasi katika mji wa Kibumba Trois kabla ya kuondoka pamoja na wanajeshi wake na kurudi nyuma kilomita 10.
Tunaondoka, tumekabidhi maeneo haya kwa jeshi la Afrika ya Mashariki.
Na mnakwenda wapi?
Process imeanza na itaendelea.
Wananchi wanaweza kurudi wale waliokimbia ambao wanapatikana katika kambi Kanyaruchinya na Goma?
Sisi hatujakataza wananchi kurudi. Si Rutshuru wapo, Kiwanja wapo, Bunagana wapo, Tongo wapo na mahali pengine. Sisi hatujakataza mwananchi kukaa na sisi au kukaa mahali popote kwa nchi. Si tayari tumeshapeana maeneo, wameanza waanzie huko. Ukitoka hapa unaelekea Goma kurudi, wanajeshi wangu wa mwisho huko kwa maeneo ya mwisho mtakutana wakiondoka wanakuja, wako kwa single file wakitoka hizo eneo za huko tayari tumeshapeana, eneo ya hapa tumeshapeana. So kina hivi mtaona majeshi yako yanaenda kwa file yanaondoka na majeshi ya East African Region Force wana take pause.
Huku jumuiya ya kanda ya maziwa makuu ICGLR pamoja na jeshi la Afrika Mashariki likiomba waasi hao kuondoka maeneo yote hadi Sabinyo, ndipo serikali itaweza kufanya mazungumzo nao, na jeshi la Kenya likisema halitakubali kwa mara nyingine mtu yoyote kuja kushambulia wananchi wa Kongo, akisema kamanda wa kikosi cha Afrika Mashariki Jenerali Jeff Nyagah.
Pia tunapenda kutoa wito kwa wananchi ambao walikuwa wametoroka sehemu ya Kibumba. Sasa vile East African Regional Force imeweza kudeploy hapa, waweze kurudi manyumbani. Pia tunatoa mwito kwa watu wote, humanitarian agencies, waweze kuja na kuletea wananchi wetu misaada, na sio Kibumba peke yake, sehemu zote ambazo ziko kati ya Eastern DRC.
Maeneo haya ya Kibumba hivi sasa inabaki katika mikono ya jeshi kutoka nchi za Afrika Mashariki, yani EAC, wakiwa ni wanajeshi kutoka Kenya. M23 ikisema kwamba inafanya hivyo kwa ajili ya amani mashariki mwa Kongo. Hawa ni wanajeshi kutoka Kenya ambao wamekuja kuungana na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhakikisha amani inarudi. Kamanda wa kikosi hiki amesema kwamba hawatakubali hata shambulizi moja kwa mkaazi na watalazimika kutumia nguvu.
Na tunapenda kusema hivi, mtu yoyote ambaye atakuwa nia yake ni kushambulia wananchi wa kawaida wasio na hatia, sisi kama East Africa Regional Force hatutakuwa na budi lingine ila kukabiliana na yeye without further warning. Manake hatuwezi kuendelea kuona wananchi wanauawa kiholela.
Jenerali Nyagah ameomba wakazi waliokimbia vijiji vyao kuanza kurudi katika makazi yao, kwani watahakikisha wanalinda wakazi hao wakirudi katika nyumba zao kutoka kambi za wakimbizi.
Kuu jumuiya kutoka mataifa ya nchi za Afrika Mashariki ikisema kwamba itahakikisha inalinda wananchi katika maeneo haya.